Ezra TV.
The Healing Place.
Habari za wakati huu tena mpenzi mtazamaji wa Ezra TV. Ni asubuhi ya tarehe 21, ni Ijumaa ya tarehe 21 Julai 2023. Tunakutana tena katika kipindi chetu cha My Morning ambacho kinakujia kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu. Jina langu ni Amos Anthony ambaye tutazungumza mambo kadha wa kadha ikiwemo ni kukupitisha katika habari ambazo zimetufikia mezani petu hapa asubuhi ya leo. Tukianza na habari kama ifuatavyo. Wananchi wa Kibondo mjini mkoani Kigoma wameanza kupata huduma ya maji safi baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa chujio kwa gharama ya shilingi milioni 560 na kuwaondoa katika adha ya kutumia maji yaliyokuwa yana matope. Chujio hilo limejengwa katika mradi wa maji wa Mgoboka ambao waziri wa maji Juma Aweso ametembelea na kukagua na kupongeza jitihada ambazo zimeondolea adha ya kutumia maji yasiyo na sifa wakazi takriban 40,000 wa Kibondo mjini. Baadhi ya wananchi wameeleza suala hilo limekuwa ni la historia kutokana na changamoto waliokuwa wakikabili hasa kipindi cha masika ambapo uchafu wa maji ya bombani uliongezeka na kusababisha hata magonjwa ya tumbo na kuharisha. Kwa upande wake, waziri wa maji Juma Aweso ambaye amepongeza mradi huo ameahidi kutoa fedha shilingi milioni 200 kwa ajili ya umaliziaji wa tenki la maji ambalo sasa linawezesha kuondoa changamoto na upungufu wa uhifadhi wa maji. Katika hatua nyingine, waziri wa maji Juma Aweso ameendelea kutua ndoo kichwani kwa kuzindua miradi miwili ya maji, kwanza katika kijiji cha Chilambo wilayani Kakonko na kisha kijiji cha Kitahana wilaya ya Kibondo. Miradi yote hii ikiwa na thamani ya jumla ya shilingi bilioni 1. Hiyo ni jitihada za serikali katika kuhakikisha wananchi wake wanapata maji safi na salama na huko mkoani Kigoma. Lakini pia mpenzi mtazamaji, habari nyingine ni kwamba waziri wa afya Ummy Mwalimu ameshukuru serikali ya Canada kupitia waziri wa maendeleo ya kimataifa wa Canada Harjit Sajjan kwa kusaidia serikali ya Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 240 kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya. Waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema hayo jana Julai 20 wakati wa mkutano wa utekelezaji wa shughuli za mfuko wa afya wa pamoja, yani Health Basket Fund HBF, na waziri wa maendeleo ya kimataifa wa Canada huko jijini Dodoma. Waziri Ummy amesema kuwa kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 140 zinaingia serikalini kwa ajili ya kuchangia mfuko wa afya wa pamoja, ambapo mpaka sasa serikali imeshapokea kiasi cha shilingi bilioni 94 ambazo zimeelekezwa kwenye akaunti za vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi ambazo ni zahanati na vituo vya afya nchini, huku fedha zilizobaki zikielekezwa kwa wadau wa sekta ya afya wakiwemo Shirika la Afya Duniani WHO na UNICEF, Plan International, Nutrition International na World Vision kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya sekta ya afya katika kipindi cha miaka 3. Hii ni habari njema katika sekta ya afya, na hizi zote ni jitihada za serikali kuhakikisha inatupatia Watanzania huduma njema katika suala la afya. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tukiangalizia katika habari nyingine iliyotokea huko Kagera hapo jana, marubani wawili wanusurika kifo baada ya ndege ya kijeshi iliyokuwa ikifanya mazoezi kuanguka ndani ya ziwa Victoria hatua chache kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba. Tukio hilo limetokea hapo jana saa 3 asubuhi na nusu na kuibua hofu na taharuki miongoni mwa wakazi wa manispaa ya Bukoba ambao wamerejelewa na kumbukumbu ya tukio la ndege ya abiria ya kampuni ya Precision Air iliyoanguka ndani ya ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 26. Akizungumza katika tukio hilo, akithibitisha tukio hilo hapo jana, kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda amesema ndege hiyo ya jeshi yenye namba JW 9127 imeanguka wakati marubani wake wawili walipokuwa kwenye mazoezi ya kawaida. Kamanda Chatanda amewataja majeruhi hao kuwa ni Leonard Nkundwa mwenye umri wa miaka 45 na Alex Vanes mwenye umri wa miaka 30, ambapo wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwa matibabu zaidi. Hii ni habari ambayo imetokea hapo jana asubuhi saa 3 Ya mazoezi. Marubani walikuwa wakifanya mazoezi ya kawaida tu ya kijeshi, lakini kwa bahati mbaya wakaweza kupata hitilafu. Na mpenzi mtazamaji, tuelekee huko Kenya ambapo tunataarifiwa watu 6 wamelazwa katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya kaunti ya Homa Bay baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa risasi kufuatia mapigano kati yao na polisi na katika siku ya pili ya maandamano. Muungano wa upinzani nchini Kenya uliitisha maandamano ya amani nchi nzima kuanzia Julai 19 mpaka Julai 21 mwaka huu kupinga kuongezeka kwa gharama za maisha. Hadi kufikia sasa tayari watu 26 wamekamatwa kwa kushiriki maandamano hayo. Mpenzi mtazamaji, sasa tuelekee katika habari za michezo ambapo klabu ya soka ya Azam tunataarifiwa jana imezindua jezi ambazo zitatumika katika msimu wa 2023 2024 na imezindua jezi za aina tatu ambazo kuna jezi zile zinaitwa home kit, yani jezi za nyumbani, na zile ambazo zitatumika ugenini na zile ambazo ni za mbadala au tunaweza tukaita ni jezi ya tatu au third kit. Na huko nako klabu ya Simba ongeza usajili, imefanya usajili na kukamilisha usajili wa wachezaji watatu akiwemo Chilunda Idi Chilunda, akiwemo Abdalla Hamisi, Hussein Kazi ambao wamekuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada katika habari za hivi asubuhi ya leo. Naomba nikuage na hivi karibuni usiondoke, tutakuwa pamoja katika kuzungumza yale yaliyojiri katika magazeti. Jina langu ni Amos Anton, baki hapo ulipo.
Ezra TV.
The Healing